Mnajua, nimeona hii video ya YY na conclusion ni wasichana wapendi jokes. Wasichana wapendi jokes. Wasichana wanapenda kucheka lakini hawapendi jokes. Hata na doubt wasichana yeye wanapenda kucheka. Wanapenda kucheka, wanapenda umchekeshe, acheke lakini hapendi jokes. Wasichana wapendi jokes. Kuna jokes zingine wasichana, yani wasichana kuna jokes zingine huwezi pelekea mademu. Ah, mtazoeana vibaya. Hata si mtazoeana, hawapendi. Unajua si ati mtazoeana, hakuna kuzoeana, lakini hizo vitu wasichana hawapendi. Wasichana wanataka mtu mwingine awachekeshe. Sawa, kama mwanaume we ni jali yake ama boyfriend, sawa, mcheke mtu mwingine akuwe mfani, waende muone, babe, twende tuone ule comedian atuchekeshe. Tucheke tucheke, wewe umchekeshe kidogo, lakini usikuwe na jokes. Juu hawapendi jokes. Hawapendi jokes. Nikifikiria vile kiliramba huyu jamaa, niko sure YY anakaanga hivi analia. Najua ulitoa dem, ukaleta dem, akakuwa famous. Alafu unajua ukiangalianga tu nani ule ex wa YY tu anakaanga tu, yani dem wako akuwe famous. Lakini YY akamleta akamuonesha ropes. Very painful. Unajua? Very painful. Very very painful. Yaani ukiangalia tu yani lakini at least amemzalia kasichana karembo hapo, unajua, lakini wasichana wapendi jokes. Unajua point yangu ni mademo wapendi jokes. Haya, mtu kama YY, haya, tuseme kweli ako na pesa, ako na gari, amejenga. YY ni mfani, mimi nasemanga watu wakifanya stand up ni wafani, unaweza cheka, ni YY. Wewe unacheka unaisha. Unajua unacheka, unacheka pale hadi unalala chini. Very funny guy. Lakini shida ni hakuna jokes. Hakuna jokes. Agre aliona hiyo jokes. Hey, Omera bana, Omera, it is tough. It is T for tough. Agre aliona jokes. Kuna jambo fulani. Mkienda muangalie profile picture huyo Agre, ule pia aligonga Mungai. Agre anakaanga. Mshaona wale watu mtu wa chuo wanakuanga tu wamenyoa vipoa, anakaanga smart, yani Agre anakaa wasi. Mashati kama hii, like havai kama zangu zile plain. Unajua wale watu huvaa mashati, shati plain. Wasichana wapendi jokes. Lakini YY kilimramba. Kuna ufala ingine mimi. Kwa comedian pia ni ngumu. Na uoe. Cheki, unaweza kuwa comedian uoe na wife yako tu akuwe wife. Unajua mimi hata hii story yote naweza blame YY. Unajua kuna platform zingine kama unataka bibi, mimi husema kama unataka wife, unataka kuoa, mimi hata ile siku ndaoa wife yangu atakuwa wife. Hakuna mambo ya kamera. Hizo kamera ni ushebedu. Mambo ya kamera yote ni ushebedu. Wife yangu atakuwa wife. When wife, stick to that. Na pia mimi huambia madem content creators, kama we ni dem na umepata chali na ni bwana yako, wacha bwana yako akuwe bwana yako, asiingilie mambo ya content. Very simple. Mambo ya content asiingilie because hiyo inaharibu ndoa. Unajua mambo ya content, ati mtu wako sasa anaingilia mambo ya content, utajiharibia tu ndoa ya bure. Mambo ya kupost post watoto, yani mambo mingi ya ufidule haifai. Unaona, hiyo wachaneni nayo kabisa, hiyo sahau.
Unaona vile ulisahau kunyonya ukiwa mdogo ndio unafaa kusahau. Ukiambiwa ulete bibi yako kwa kamera, wacha bana. Relationship ni relationship. Hizi ni vitu mbili tofauti. Angalieni wale watu wote wamekuwa na relationship. Already walikuwanga famous, alafu wakaleta ma spouse wao kwa kamera. Kimewaramba ni makesi everyday, vitu zile zina trend ni za kifedule. Yaani Hata mkiangalia mtu kama Terence. Terence alikuja akaleta wife yake kwa picha. Wife yake hakuwa comedian. Angalia zile makesi zinapiganga Terence everyday. Zile maskandali yeye hufanya. Yaani ni maufala. Wacha wife yako kwa wife yako. Kama ni content creator, fanya content. Na kama wewe ni dem, wacha husband yako ama chali yako ako chali yako private. Wewe fanya content. Angalieni YY alitoa tu kasichana, angemwacha akuwe tu bibi, afanye kazi za bibi, ale mtoto. YY ampatie maisha moja ya safi ya kipedeje. Lazima ufanye content. Unajua YY anakuanga na sauti ingine si deep, ni lazima ufanye content. Lazima ufanye content. Hii content kilimkontento. Manzi painful. Alafu bado unaona Butita amemweka on huko. Ai. YY Butita bado anadilingi na huyo demu yake. Na ni Butita ni best ya YY. Sasa unashangaa hata hiyo ni ubeste gani? Noma sana, noma binvu. Noma binvu binva. Ya. Noma binvu. Noma binvu. Wacha demu yako akae demu. Bas, usianze kufanya mambo mingi ya kifedule. Wacha bibi yako akae bibi. Wacha akae akuangalie watoto, mpatie treatment ya baby girl. Nunulie hata kama ni gari. Mwambie unataka allowance. Fanya kila kitu off camera. Very simple. Off camera. Off camera. Off camera. Sasa hata nikakuja nikaangalia, kwa comedian ni kazi. Hizi wai tu. Ni mtu ati sasa mimi ni tuseme siku moja Mungu anibariki niko na familia, niko na mtoi mdemu. Alafu unaona hizi ndo vitu. Ai, kuna kazi zingine ni ngumu. Though unaweza pata comedian ni comedian, lakini off camera ni mtu wa kipedeje. Ni mtu anajiheshimu, ni mtu anajua kitu anafanya, anajua kujiconduct, yani mtu anajiunderstand, but akifika kamera ikiashwa anajua ni kazi, kuna venye ana act, anajua hii ni job yake na kuna venye anaiheshimu. So hiyo inaeleweka, but ya YY you can clearly see hii jamaa haijijui, because zile vitu YY angefaa kufanya off camera alishindwa. Unaona, alishindwa. Alafu break up zikuanga tambo. Kama mmeachana na mtu, ni mtu tu wa wali, hamtaionana. Unajua, hamtaionana, haujui anaendeleaje, unamunfollow, umfollow, yani unamunfollow, yani si mtu wako kwa media. Hakuna kitu mbaya kama mmeachana na mtu na huyo mtu ndo alikucheza, alafu unamuona kwa media. Hii, oh, oh, sa. Kuna movie fulani ya nani, Bad Boys, ule chief anauliwaga, lakini chief anaendanga therapy. So chief akijaa mama, any time pressure imepanda, chief anafanyanga usa usa. Mi nawambia break up guy, Mungu akufanyie kitu yote. Break up ni uchungu kai, hai hai. Hata ukiwa na pesa sawa, ukiwa na pesa utaheal haraka kidogo. Pesa kitu inasaidianga kwa break up, umeachana na mtu inakusaidianga kuheal haraka. Watu wasiseme ati oh, ukiwa na do, hapana. Unasikianga kuka uchungu lakini una heal haraka. Hakuna kitu mbaya kama umeachwa lakini hauna pesa. Ile time span ya kuheal inakuanga refu. Ukiwa na pesa healing process ndik, ndik. Ule mtu hana do Inaweza mchukua one month, wewe inaweza kuchukua 2 weeks, lakini lazima usikie uchungu. Una get? Ni refu kidogo, ni time, but naonaga hiyo ni time poa ya kureflect, because kwanza kama umeachwa na mtu ni time poa ya kureflect on a lot of things. Unajua anytime kama kwanza kwa wanaume, wanaume hakunaga kitu inakuanga poa sana ukikutana na dem na umempenda na kufanyia madharau. Every time mtaachana uheal, God anafunguanga njia ingine poa. Unakuanga a better person. Unakaanga hivi unajifikiria, unasema hapa nilifanya blunder, hapa nilimpenda too much, alafu outcome unakuwa a better person. But usiwahi kati. Unajua kuna wanaume hadi wale ile point si uongelea, wale wanajiuaga, hiyo hapana. Usiende hiyo direction. Hiyo direction ukiona unaanza kwenda hivyo, wewe rudi. Wewe kama mtu amekukataa kubali. What's next? Una get? Usistick hapo. Unaona? But hiyo time unapatanga reflections zingine za life yako. Unajua poa poa sana. Unajijua God anafunguanga tu manjia zingine. Unaona? But hiyo si point. Point yangu ni stick. Stick na hii rule moja. Kama wewe ni mtu unafanya content ama wewe ni msanii, not unless huyu dem ni actor pia. Unajua YY huyu dem yake angekuwa already ni mkubwa, ingekuwa ina make sense. Huyu dem yake angekuwa ni mtu kwa industry. Unajua hapo hakuna pain. Sawa, utasikia uchungu, sawa, huyu dem ameniwacha. Utasikia uchungu ama huyu dem amekulwa, utasikia uchungu, but haitakuwa uchungu sana. Imagine mtu ulitoa chini ukafanya akajulikana, akaanza kuingiza do, alafu akufanyia shenanigans. Alafu kitu ingine pia, unajua mimi husema ni anytime utaachwa na mtu, usishindilie hapo. Unajua usishindilie hapo yani, na usikue mtu ule unasema huu mtu alinifanyia hivi. Kama ni mdema alikuhurt, useme huu mademu wote wako hivyo. Hapana, uchukie mademu. Never do that. Never do that. Ishi ile maisha sawa, huyu dem ndo alikuwa mbaya. Ndo ile mimi husema mademu wa Cyprus si wabaya, mademu wa Jaka si wabaya, mademu wa Kamba si wabaya. Wewe ulipata tu mdemu mbaya. Same thing mimi husema, unaona mademu husema oh, wanaume wa Jaluo, wanaume wa Kisii. Sisi watu mademu tuongelea sasa wa Kisii. But hakuna kitu kama hiyo tribe, ni character. Hakuna kitu kama ati huyu msichana ni huyu msichana ni Mkamba, huyu mwanaume ni Mjaluo, huyu mwanaume usiai yule wana Mkisii, wanaume wa Kisii. Kuwa mtu uko na akili. Inategemea mtu amereiziwa wapi na huyu mtu ako na character inakaaje. Hiyo ndo kitu ina matter at the end of the day. Lakini si stop judging people na tribe. Unajua, judge watu na actions. Mimi unajua mimi nimekaa mtaa na hata hustle, hata sasa hivi zile mashughuli zangu bado mupiga na kabla zote. Kando ya hiyo mimi ni mtu nimekaa mtaa za kusearch. Hatuangaliangi watu, hii generation yetu hatuangaliangi majenzi, hatuangaliangi kabila kabisa. Yaani kabila ni kitu exist. Tunajuanga, tunajudgingi mtu na hii, ule msee ni mtiaji, alikuseti kwa masanse, ule msee ni mtiaji, kila saa tukiwa na yeye tuko na maswara. Hivyo character umeshakana mtu ukajua huyu mtu kuanga hivi. Hakuna mtu Mkamba, huyu mzee ni Mkamba. Hiyo ni ukiona mtu yote Gen Z ama millennial anaongea juu hizo ma tribe, juu huyu ni mtu mpumbavu. Mtu yote anaongea juu ya tribe, jua tu ni mtu wa kishebe tu. Because ni one thing I exist, tribe I exist. Mtu ni mtu, sisi wote si ukufa. Na ukizikwa, unajua usiku kama Mkamba ama Mjaluo, hata Waislamu vile uzikana, bora umezikwa. Unajua Mungu ni mmoja. Judge watu na tabia zao, usijudge watu na tribe. But hata hizo vitu zote nimetoka tu point kidogo niongele about relationship. Ukishahatiwa But hey, why umenifundisha lesson kubwa sana. Wasichana watakangi jokes. Wasichana wanapenda mtu mwingine awachekeshe. Wewe ukuwe mfani, si sana, lakini usikuwe na jokes. Hii imeramba why. Eh, imeramba. Why? Oh, why? Why? Oh, why? Unajua why? Ukikaa hivi ni why. Oh, why? Oh, why? Oh, why? Why, why? Why? Butita bado anapatianga huyo dem. Naonanga huyo dem huko SPM. Hii kuna marafiki wengine. Jueni kuchagua marafiki pia wanaume hii town. Wacheni tu kuchagua kila mtu ni best yako. Najua niliona video ingine ya Tyga akikataa hata kuangalia ex wa Chris Brown kumpatia eye contact. Jueni kuchagua marafiki. Why, Butita ulitoana naye wapi? Ulitoana na Butita wapi? Ulitoana na Butita wapi? Ah, ni story moja ya kifedule sana. But bye bye, thank you. Thank you for this lesson.